Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa mtaa wa Kilongawima kata ya Kunduchi umesema hali mbaya ya miundombinu ya barabara za ndani imekuwa ikichangia kushindwa kufikisha maendeleo kwa haraka kwa wananchi wake. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akizungumza na Kurasa hii leo amesema barabara hizo za ndani zimekuwa korofi kwa kushindwa kupitika hasa kipindi cha mvua inaponyesha kutokana na kujaa maji na hivyo kusababisha athari nyingi kwa wananchi ikiwemo mali zao kuharibika.
Barabara nyingi za ndani zimeharibika, kwa maana mara kadhaa tumekuwa zikichongwa, kwa maana urekebishaji wake umekuwa sio urekebishaji mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuwa barabara katika utaratibu mzuri, sasa imekuwa kama ni mito, kwa maana barabara zimekuwa kipindi cha mvua hazipitiki kabisa, kwa maana zimekuwa ni barabara za hazina mitaro. Kutokana na changamoto hiyo, mwezi wa 5 tulikuwa na mkutano wa wananchi. Miongoni mwa ajenda mama ilikuwa ajenda hiyo, nje ya ajenda zote, na imepelekea ajenda hiyo tarehe 31 mwezi huu, kwa maana mwezi huu wa 7 tutakuwa na mkutano wa wananchi tena hapa hapa katika ofisi ya serikali ya mtaa, kwa maana atakuwepo mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima kwa ajili ya kutusaidia katika changamoto hiyo, lakini pia atakuwepo mheshimiwa diwani Mheshimiwa Michael Urio pamoja na diwani wetu wa viti maalum Jacqueline Kweka.
Hali ya barabara zetu za ndani hususani katika mtaa wetu wa Kilongawima inakuwa hali ni mbaya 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 zaidi, kiasi kwamba mpaka thamani ya mtaa wetu na barabara zilivyo tofauti. Unakuta kwamba mtu akivaa vizuri kwamba viatu vinachafuka, maji yanaingia baadhi ya sehemu, maji yanaingia mpaka ndani kwenye wakazi, kwa wakazi wetu wanapata athari kwamba vitu vinaharibika, vyombo vinaharibika, vifaa mbalimbali vinaharibika, miundombinu ndio kama hivyo inaharibika kutokana na barabara zetu. Mvua, kipindi cha mvua hazifai.